So I think, I could be wrong, but I think Robert wanted to keep me in his sight so that nisijue mambo mengi. Me, that is what I think.
What do you mean by keeping you on his side?
Macho yake kwangu kila wakati. Akitoka yeye yuaenda zake, yuaniacha kwao. Sasa hiyo ni nini? Ama nikisema nataka kwenda mahali, anipeleke akae, nifanye hiyo shughuli nimalize, nitoke nirudi. Yani hakuwa anataka nimtoke kwa macho yake.
Okay.
And I remember one time I came to your place, by the way, katika hiyo siku nikamwambia mimi nataka kwenda kwa Alex. Alinileta, nikakaa, mimi nilikuwa nataka hiyo siku nikae kwako, nilale kwako.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Alikaa na akalala pale. Do you remember that day?
Nakumbuka.
I hope you remember that day.
Nakumbuka. Nakumbuka.
He stayed and slept there because me, I insisted I'm going to stay here.
Nakumbuka.
He also slept there so that in the morning tutoke tuende.
Nakumbuka.
Lakini kuniwacha na mtu yoyote alikuwa anaona ni kama hatari yale mahusiano yetu. Because sijui, lakini people were telling me things about him.
Kwa nini lakini? Ama hiyo ndo njia yake ya kupenda. Maybe that's how ama
I don't know, but you know the things that people were telling me,
do you think it's a mistake for a man to be with a girlfriend?
that's not, no, that's hiding something.
Or that's hiding something?
Yes, that's hiding something.
Sio kuwa overpossessive.
Overpossessive is also not a good thing. Because why are you overpossessing someone, a whole human being?
Okay.
A whole human being has a life.
So there's a danger there.
There's a big danger.
So when you're dating someone mwenye anakatalia sana, there's a danger.
Na nakuseparate na watu wako.
Okay.
Because that was also separating me from my friends, from my family. Unanielewa? From life.
Okay.
This is a danger.
Okay.
Yeah.
All right. Uh-huh.
So, siku moja, baada naona mambo natumiwa matext nini na nini, nikimuuliza ni vita na hivyo ni kuniambia, we watu wanatuonea wivu, watu ni wachawi, watu ni nini, you know all those things.
Okay.
Alafu inakuwa vita.
Anyone isolating you does not have good intentions concerning you.
Sasa unaona, in fact hata ukisema hivyo nakumbuka watu wengi sana wale walikuwa kwa circle yangu. Nilikuwa hata mtu akinipigia, sasa wale ambao hata nawajua, wakinipigia simu vita, oh huyu akutaka, awe ni mwanaume yonitaka, awe ameoa au kuoa yokutaka, vita, unabidi unaacha, awe ni mwanamke huyo ni lesbian. Yani ilikuwa hakuna, hakutaka relationship yangu yeyote. In fact hata kuna time hata wewe ilikuwa ni ngumu sana kucommunicate.
It's true.
Nilikuwa na Robert Burale nimeolewa, simu yangu itakaa kwa miezi kimya, maanake nishaambia watu, oh, usinipigie simu nimeolewa. Sasa huo ni ushenzi gani? Oh, usinitafute uniletea vita.
Usinipigie simu.
Usinipigie simu ni vita.
Sasa uko kwa ndoa unapigia watu kuambia nimeolewa.
Si mimi nataka kuwa bibi amenyenyekea anasikiza mume wake jamani.
Msinipigie nimeolewa. Sasa unapigia watu kuambia msinipigie.
Msinipigie simu waniletea vita ndani ya ndoa.
Hao watu wanasemaje? I would want to know. I would want to know.
Wanashapigwa na butwa.
Wanapigwa na butwa,
Wanapigwa na butwa. Kwani wewe ndo wa kwanza kuolewa?
Sasa umeolewa tusiongee na wewe? Hello? Umeolewa tusiongee na wewe? Are you serious?
Anyway, I'm very serious. Actually, after I left, yes, I started calling people back to apologize and to start creating my relationships again after that.
You called your friends?
It was
Mmoja wao kwa marafiki zako uliwapigia ukawaambia wasikupigie.
nilikuwa nawaambia ukweli. Unajua mimi uzuri wangu, Alex, napenda kuwa too real.
Yes.
I like to be real. Like for example, I accept I made a very big mistake. I'm coming back. I ask for forgiveness.
Yes.
This is what happened. I like to, yani napenda kukubali.
So you went back to your friends after you left the marriage?
Yes. Of course. Yeah, na wengi wakasema sawa bwana. Ah, basi wacha tuendelee mali tuliwachia. But you see, the damage that has been done is really big, eh?
Yeah. Yeah.
And it's like you have to start all over again.
Yeah.
But ile kitu najaribu kusema ni kwamba usikubali kuwa isolated.
Okay.
For whatever reason.
All right.
Usikubali kuwa isolated. Social system yako lazima ibakie intact.
Yeah.
Hata ukiwa katika mahusiano. Hata kama ni labda kuna watu ambao wale unaona ni watu wabaya we mwenyewe katika urafiki wa mtu, sawa, lakini sio kila mtu ni mbaya.
Yeah. One. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Na kila mtu ni mbaya, everybody, everyone is bad, everyone.
For you it was kila mtu ni mbaya.
And so haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
I really love the openness with which she speaks, sorry. Just the way she She's like, how dumb was that? And I don't know, I think there's something so admirable, something so heroic feels a little dramatic, but almost heroic, like another word. It's very brave. Yeah, brave is a less melodramatic word. It's very brave.
Sasa unapigia watu kuambia msinipigie.
Msinipigie simu, waniletea vita ndani ya ndoa.
This is, I love how she puts it. Msinipigie simu, mnaniletea vita ndani ya ndoa. The thing is, a good number of abusers, there are abusers who will come out and say, don't talk to these people, don't engage, don't meet these people, this person. But a good number of abusers will use reverse psychology and tactics on you. So every time you get phone calls from people, they get really mad and like, kuna kuna vita. And so what happens is you connect the dots for yourself and you're like, okay, yeah. So when I talk to people, when people call me, inaleta fights. So you do the needful. 1 + 1, 2. So you eliminate the causes of the fight. You yourself make the decision to tell people not to call you because inaleta vita. And when he's asked, he'll be like, yo, I ain't tell her shit. I ain't tell her not to speak to people. I ain't tell her not to call people. I ain't tell her to tell people not to call her. I ain't say shit. And when you look at it, it's like, yeah, he didn't say shit. But, oh, he led her there. He led her there. Like, he set the pieces in motion. And he knew exactly what conclusion he wanted, and he got it. He 1 + 1 did, and he got 2. He just didn't have to say it. And this is part of what is very confusing, I think, for perhaps the victims and also people who are viewing from outside. It's like, he didn't tell you to do that, so why'd you do it? But if every time watu wananipigia simu ni vita, duh, like that's the logical thing to do in that situation, I guess.
Umeolewa tusiongee na wewe.
Anyway.
Are you serious?
I'm very serious. Actually, after I left.
You called your friends?
Yes, I started calling people back to apologize and to start creating my relationships again after that. Yeah, na wengi wakasema sawa bwana. Ah, basi wacha tuendelee mali tuliwachia. But you see, the damage that has been done is really big, eh?
Yeah.
And it's like you have to start all over again.
Yeah.
I really like what she says. She says she had to start over. The damage was done already. The damage was done. And this is a reminder. This is a reminder to all of us, right? That it's not just physical violence that harms people, that causes lasting damage. The damage was done in this situation with her relationship. She had to start over. She had to start over with all of these people. Go back and say, okay, yeah, like, I'm so sorry. That was some bullshit. I am so sorry. Like, would you like to resume our relationship? Dude, somebody can cause lasting damage to your life without ever physically harming